Kuna ujumbe mmoja nataka nisahau, naomba mnikumbushe, ule wa kunena kwa lugha. Sawa. Au ngoja niongee huo. Tumeona yule jamaa anaongea Kikongomani na Kifaransa. Anasema parara, perere, piriri, pururu. Mambo ki. Sawa, alafu anaongea Kifaransa na Kikongomani. Sawa, anasema ni Roho Mtakatifu. Alafu kuna yule wale mwingine anasema ta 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 dan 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 bram. Sasa hiyo inakuwa ni napiga startup gari. Ta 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 ta. Umeona? Hao watu wanasema na ni manabii wa uongo ndio wanao mchezo wa kutengeneza nani nini lugha ya kutengeneza.
Talama talala banda e por piriri bruru bruru bru mambutibe. Samburu matribro vere de vorfere. Samburu banda de metriveni de visamoti. Tanduru banda de maro proper trimi trimi timi trimaturu maturu patra purti. Samburu mar grinori. Grinasio de delevrone forme de rarie.
Ishatana Edolodo Zumbrededos Eyakush Minu Ivizigi Zamagadash Eregregegegegegegegegagagagagagadash Edu Yakamate Edo Ekomod Libriti Zuzu Shada Gadada Zumbrededos Eyakush Minu Ivizigi Zamagadash Eregregegegegegegegagagagagagadash.
Mekotorobasakahi matalamande peretosija pa peretosovraha pa rotogondo prasiziketehe rondo kobababasita kalito arakoma tiatalakosa lamande peretosija pa peretosovraha pa.
Nikwambie, kunena kwa lugha mlivyofundishwa au mnavyoambiwa kwamba mtu kama aneni kwa lugha hana nguvu za Mungu au hana nguvu za Roho Mtakatifu. Sawa, huo ni uongo. Sawa, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndo anayeamua afanye nini kwa mtu. Sawa, sio wewe ufanye nini kwa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo hao wanakuambia kama uneni kwa lugha na Roho Mtakatifu, ndio inasababisha watu wanaanza kunena kwa lugha za mapepo. Manabii wa uongo, kwa sababu ni manabii wa uongo, hawana uwezo wa kunena kwa lugha kwa sababu ni waongo, lakini watataka waonekane wananena kwa lugha kwa sababu ni manabii. Kwamba haiwezekani wewe nabii mkubwa na shetani akuinue mkubwa alafu usinene kwa lugha. Kwa hiyo wanachokifanya sasa ndio wanaenda kujifunza Kilatini na Kiyahudi na Kiyunani huko. Ndio wanakuja kukuletea wewe unasema ni kunena kwa nini? Kunena kwa lugha. Kama vile mtu anavyoongea Kiswahili akachanganya na Kiingereza kidogo na anaongea anachanganya na Kilatini kidogo, unasema kanena kwa lugha. Amen. Manabii wa uongo. Kwa sababu hiyo wengine wamepokea roho za mapepo kwa kutaka kile wanachokitaka wao. Sababu Roho Mtakatifu anatoa vile anavyotaka yeye. Kuna mtu ananena kwa lugha akinena nje, akitoa sauti, na kuna mtu ananena kwa lugha ndani, anashikwa na Roho Mtakatifu, anajua Roho Mtakatifu amenishukia hapa, anaanza kufanya maombi, lakini wewe huoni sauti, huoni nini ile lugha akitoa nje. Amen. Ndio maana nikauliza muda ule, Musa alinena kwa lugha? Musa ni nabii wa zamani wa Agano la Kale na leo yuko hapa. Kwa hiyo Musa wa zamani anaweza kubadilika na wa sasa, kwamba zamani alikuwa anena kwa lugha, sasa hivi atanena kwa lugha? Hapana. Jana na leo hata milele vile vile, kuna kitakachobadilika. Kwa hiyo kunena kwa lugha, Mungu ndiye anayeamua, sio wewe. Isaya alikuwa ananena kwa lugha, Daniel alikuwa ananena kwa lugha. Kuna ndugu yetu mmoja hapo tumemsikia anasema, wewe sema kama kwa sababu huwezi kunena kwa lugha au kwa sababu hujui, useme tu hujui. So hujui kupambanua roho, si na nini? Unalinganisha Roho Mtakatifu na Agano la Kale. Agano la Kale kulikuwa hakuna Mungu. Walikuwa hawana roho, hawana Roho Mtakatifu, hawana roho wa Mungu. Roho wa Mungu, kasoma Ezekieli 2 anavyoongea, anasemaje Ezekieli 2? Roho ya Bwana ikaniingia, ikaniinua, nami nikasikia Bwana akisema nami, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Je, ilikuwa ni roho ya nani sasa? Roho ya mashetani. Kama roho ya Mungu hakuwepo zamani, Agano la Kale, basi manabii wa zamani walikuwa wanaongozwa na mashetani. Na ndio nimefundisha hapo kwamba Agano la Kale Ni Mungu alikuwa anasimama, Mungu aliye kwenye kiti cha enzi ndio alikuwa ana operate duniani. Agano Jipya Mungu mabadiliko yakatokea kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akamkabidhi mwana, ndio likaja Agano Jipya. Na mwana amemkabidhi mjumbe wa agano la mwisho Musa. Ndio maana umekuja na agano la mwisho, unyakuo. Kwa kila kizazi kinakwenda kina nini, movement inafanya inabadilika. We mambo ya mbinguni huyajui hata siku moja. Leo unaelekezwa, unafunuliwa, unaleta ujinga ujinga tu. Hayo tunajuaje au ungeajuaje? Unajua kama sasa hivi system imebadilika ya kiroho. Anasema injili itakapoenea ulimwenguni kote. Injili imekwisha enea ulimwenguni kote, ndio maana Musa amekuja, mjumbe wa agano ameshafika. Hapo naambiwa Yesu alishinda, akaambiwa Bwana usihofu, yupo aliyeshinda mwana kondoo, amestahili kufungua hiyo muhuri, amestahili kupewa hiyo mamlaka, kuketi kwenye kiti cha Mungu. Ameshinda. Na Musa ameshinda kuketi kwenye kiti cha Mungu. Na tumekueleza, tumepokea tuzo ya mbinguni. Unasema tuzo ya mbinguni, tuzo unapokeaje tuzo mpaka umekufa? Wewe umekariri mafundisho kwamba mtu anapokea tuzo akiwa amekufa. Umekuwa walimu wengi mkifundisha watu, lakini sasa nataka msikize mtu wa Mungu ambaye ndio yuko hapa sasa hivi. Mmekariri kwamba mtu kupokea tuzo mpaka amekufa. Sasa mjumbe wa agano leo amepokea tuzo mbinguni akiwa hai. Na unaambiwa tuzo hili wanadamu wote walioko chini ya jua wa kutoka mbinguni wameshaambiwa kuipokea. Yaani wao watakatifu, kiwango cha kupokea hiyo tuzo, kiwango cha kwenda kukaa kwenye kile kiti cha Mungu kama Yesu alivyofanya. Lakini wanadamu wote wameshindwa kufikia hiyo hatua. Mjumbe wa agano ameifikia hiyo hatua. Leo unasema hiyo ya wapi itatokea wapi? Umekariri maandiko. Naona nakwambia maandiko mliokariri na kufundishwa hayo yote hayo inabidi muyaweke kando, hayo kukaririshwa kufundishwa ndivyo sivyo. Yesu alikuwa anawaambia mlifundishwa ndivyo sivyo. Sheria inasema simama hapa. Amen. Yesu anasema simama hapa, ulichofundishwa sio, chenyewe ni hiki. Na ndio mjumbe wa agano anakuambia ulichofundishwa sio ni hichi. Leo mtu hawezi kwenda mbinguni akiwa hai, watu wanaenda mbinguni wakiwa wamekufa. Kwa hiyo sisi tukinyakuliwa siku ya unyakuo ambao tuko hai mpaka tufe kwanza kaburini, sawa? Yaani tufe kwanza afu ndio tunyakuliwe. Kama wale walio kaburini si wamekufa watanyakuliwa. Kwa hiyo na sisi tuende mbinguni kwenye unyakuo, inabidi tufe kwanza. Wakati Biblia inasema watanyakuliwa waliolala kwanza, alafu kisha sisi tutafuata. Alafu nasema hakuna mbinguni, hakuna mtu anaenda akiwa hai. Kasome Luka. Kwambia, amin nawaambia wako miongoni mwao waliosimama hapa ambao hawataonja mauti kwanza hata waone ufalme wa Mungu. Kwa jima maandiko anakuambia hakuna kitu kama hicho. Na yule jamaa anasema sikiliza neno, sikiliza neno, usisikize shuhuda za Mbinguni na kuzimu. Na hilo neno linasemaje? Kristo ni nini? Takwambia mambo ya mbinguni na kuzimu bwana hayo acha. Hana maana, achana nayo. Hana maana. Kwani Biblia imetoka wapi? Imetoka mbinguni. Na imeelezea mambo ya kuzimu. Manabii wote unaona wote wameenda mbinguni, wote wamepelekwa mbinguni. Musa ameenda mbinguni alipokaa mlimani siku 40 kwa anaongea na Mungu. Wote wameenda mbinguni, wamekuja kuandika vitabu ambao unavisoma. Alafu unasema shuhuda za Mbinguni na kuzimu bwana hazinaga maana. Angalieni sana mafundisho mnayopokea. Angalieni sana mafundisho mnayopokea. Amen. Sasa hivi watumishi wamekuwa kama vyama vya upatu. Kama vyama vya nini? Kama vyama vya nini sijui vya nini vya vikoba. Watumishi wa Mungu kama vyama vya vikoba sasa hivi. Kila mtu anajifanya anajua, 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 anajua. Mimi namkubali mtumishi ambaye anakubali kujifunza kutoka kwa mtumishi mwingine, kutoka kwa mtu mwingine. Kwa sababu Yesu alipowaletea neno hakuwaambia kwamba agano la kale litupeni. Alisema sikuja kuondoa agano la kale wala kufuta, bali kuwaelezea namna ambavyo mlielewa mwanzo tofauti na sasa na mnachotakiwa kufanya. Kwa siku ya Sabato itakiwa mtu asifanye kazi yote, asifanye kazi yote, si ndio? Lakini mimi nasema siku ya Sabato inabidi watu waombewe, watu waponywe. Siku ya Jumamosi kuwe na wagonjwa, wagonjwa wenye kuombewa na kuponywa. Kwa siku ya Sabato wagonjwa walikuwa wanakaa pale nje, kipofu kakaa nje pale, kiwete kakaa kule kwenye birika.
Wanampita kila siku. Siku ya Sabato wanampita, siku za kawaida wanampita. Hata kwenda kumsaidia yule kiwete, kwenda bwana nenda, hebu nenda bilikani kwanza, wameshindwa. Yesu kaja kamuinua siku ya Sabato. Huyo ni mtu wa kwanza Yesu amemuinua. Yesu alikuwa anahubiri siku ya Sabato, anaingia kwenye sinagogi kuhubiri. Na kwa sababu wa nini Sabato walimkataa Yesu. Kwa Yesu kuna mbinu alikuwa anatumia ili yeye akae pale madhabahuni kuhubiri. Mbinu alikuwa anatumia Yesu, alikuwa anafanya muujiza siku ya Sabato. Wao wakishangaa muujiza, yeye kashasimama madhabahuni, anaanza kuwahubiria. Fikia kijana wa miaka 30 aende pale madhabahuni kwa mtu mzima aambie bwana ninaomba kuhubiri, naye atamkubalia. Kwani wachungaji wenu hamuoni kwenye makanisa yenu hapo? Kukanyaga madhabahuni tu, ukae madhabahuni pale uhubiri, atakwambia nenda kasome nani Bible school. Sio Roho Mtakatifu amekuongoza ukae pale uelekeze watu, anakwambia nenda kasome. Uje na cheti. Maana yake anakupa muda wa kupoteza wewe, yeye aendelee nini kukaa madhabahuni, asitoe nafasi kwa mtu mwingine. Kwa Mungu alikuwa, Yesu alikuwa anafanya hivyo. Anaponya watu wakimshangaa yule mtu, yeye kasimama madhabahuni. Hata ungekuwa ni wewe uko madhabahuni unasikia hey, watu wanapiga kelele kwa mtu fulani kapona, kapona, mtu ana miaka 20, lazima utatoka utaenda kumwangalia. Kuna kutoka na kumwangalia mwanaume anakaa madhabahuni anaanza kuhubiri. Ndio style alikuwa anaitumia. Ndio anawaambia, kumaanisha kwamba siku ya Sabato watu wafanye nini? Waponywe, waombewe, ambapo ndio watu wameigeuza Jumapili. Kwa hiyo Jumapili mliitoa wapi? Hakuna sehemu Biblia inasema watu waabudu Jumapili. Hakuna sehemu Biblia inasema kuna pete ya ndoa, ila watu wanajitungia tungia hayo mafundisho ya kujitungia. Hakuna sehemu Biblia inasema Yesu alisema watu waabudu Jumapili. Hakuna sehemu Biblia inasema pete ya ndoa. Lakini watu wanatengeneza. Kama wanavyosema usiponena kwa lugha huna roho za Mungu, huna nguvu ya roho za Mungu. Wamejifunza siku zote lakini wameshindwa kufikia ujuzi wa kweli wa Mungu. Amen. Na yule ndugu yetu anasema kwamba kwa Sabato eti Paulo na wanafunzi wake hawakuwa wanaifuata Sabato, hawakuwa wanaenda Sabato, walikuwa wanakusanyika Jumapili. Kasome Matendo yote hiyo. Hapo walimu hao mnawasikiza wengine ni waongo, wanapotosha watu. Kasome Matendo. Kasome Matendo nzima ile. Kila utakapoona kifungu cha Sabato andika pembeni, Paulo alikuwa anafanya nini na Timotheo alikuwa anafanya nini? Au Samuel alifanya nini? Utaona kabisa. Paulo kila Jumamosi anazunguka kuhubiri huko. Jumamosi anaingia kuhubiri wapi? Kwenye sinagogi hekaluni. Kwa Wasabato anawafundisha habari za Kristo. Wengine wanamuelewa, wengine wanafanya nini? Hawamuelewi. Kuna wakuhani wanamuelewa, kuna makuhani walikuwa hawamuelewi. Kuna watu walikuwa wanamuelewa, kuna watu walikuwa wanamuelewi, hawamuelewi. Kuna wengine mpaka anaambia bwana, mjadala unaenda mpaka anaambia bwana, tutahubiri, tutarudia Jumamosi ijayo tutarudia kuhubiri. Tutaendelea kuelekeza Jumamosi ijayo. Kasoma Matendo, hapo akwambia eti Paulo hakuna sehemu mke waliazimisha siku ya Sabato. Sasa walienda kufanya nini? Wahubiri nini? Wawakemee nini kwenye siku ya kuabudu wakati watu wanaabudu siku ya kuabudu? Sasa hivi mnakemewa kwa sababu mmeacha Sabato. Amen. Huku mkijitungia. Kwa hiyo siku ya Jumamosi ndio siku ya kupumzika, alafu Jumapili ndio siku ya ibada. Yesu aliwaambia lini? Amri 10 za Mungu zile. Iabudu siku ya saba, si nini? Kwa siku sitafanya kazi. Siku ya saba ya abudu. Siku ya kuabudu, siku ya Bwana Mungu wako, Sabato ya Bwana Mungu wako. Yesu aliondoa Sabato. Na ile amri 10 unayosikiliza, mbona Yesu hajaiondoa? Kama Yesu hakuondoa amri 10, basi na Sabato hajaiondoa. Na ndio maana anasema sikuja kuondoa Torati wala manabii. Yaani yeye hakuja kupambana na manabii wa uongo. Si kuna manabii, yeye hakuja kushughulika na yeye, amekuja kushughulika na kutimiza kile kilichoandikwa kwamba mjumbe wa agano jipya amefika ili sisi tupate kuokolewa basi. Mengine anakuja sasa baada kwamba ninawaachia Roho Mtakatifu awaongoze, mengine ndo anakuja huko. Amen. Roho Mtakatifu ndo anaanza kutuongoza na mengine. Amen. Roho ni yule yule, ni yule yule, Roho wake yule yule ndo ametuachia tuongoze.